Huu ni muda mzuri ambao tuna, lakini mbele tuweze kufanya kazi ya kuzindua hekalu hili ambalo limejengwa na kanisa la Mission Évangélique pour le Sauvetage Assemblée Locale Turunga katika station missionnaire ya Goma ambayo inasimamiwa na mchungaji Pasteur Kitapanza kama pasteur de station. Tunataka tumuone Pasteur Simisi ambaye ni msimamizi wa kanisa hili la hapa Turunga, atakuwa karibu pamoja na Pasteur mwingine ni Munane mkubwa. Sijui kwa nini walimuita Manane, ni kama kwamba ni mkubwa ya Manane yote. Hata kama mnamuona kijana, lakini ni mzee, ni mzee mwenye hekima. Hawa wachungaji wawili watashika mkono wa kuume na wa kushoto wa riba wakati tunaposoma neno la Mungu katika Yohane sura yake ya kwanza na mstari wa kwanza. Katika andiko hili la Yohana 1:1 inaambatana na kitabu cha Mwanzo 1:1. Mara nyingine tunapofanya kazi hii ni kama kwamba tunakumbuka kazi ya uumbaji pia na kazi ya ukombozi tunaviambatanisha. Nasema tena, kazi ya uumbaji na kazi ya ukombozi vinatembea pamoja, kwa sababu katika kazi ya uumbaji neno la Bwana linasema katika mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi. Hii kazi ya kujenga ni Mungu alianza wakati alipoumba mbingu na nchi. Mungu iko bâtisseur ingénieur wa kwanza, kwa sababu dunia ni construction, hata hii mbingu ni construction, inahitaji ingénieur mkubwa kujenga dunia, kujenga mbingu. Na huyo mjengaji mkubwa ambaye ni Mungu aliweka ndani yetu roho ya kujenga, kwa sababu alisema tumufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Leo alisema comme un sage architecte. Wakati Paulo anasema kama sage, mjengaji mkubwa, nataka kusema kwa sehemu ya kwanza ya kujenga ni uumbaji, lakini kuna sehemu ya pili ya ujengaji ambayo tunaisoma katika Yohane 1:1. Inasema katika mwanzo alikuweko neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Kwa sababu pasipo neno hakuna chochote kilichoumbwa, kwa sababu huyo neno alivaa mwili na akakaa pamoja nasi, amejaa neema na kweli. Na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, na ndio wale walioamini jina lake. Ni katika Yesu Kristo kanisa lilianza, kanisa linaumbika Kwa njia ya neno la Mungu. Uumbaji wa pili ni ukombozi. Tuseme ukombozi. La deuxième œuvre de la création, c'est la rédemption. Ni kwamba wakati mtu anaokolewa ameumbwa tena, amejengwa tena. Ni sababu hiyo tunataka kukata riba kwa kusema sisi kanisa ni jengo la Mungu. Tuseme tena, sisi ni jengo la Mungu. Tunapofanya kazi hii, tutafanya hatua sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza tutakata riba. Sehemu ya pili, usisahau Yesu aliambia Petro, ninakupa nini? Ninakupa funguo. Tutahitaji wa cadre biko officiel kumpea mchungaji wa kanisa hili, tunampa funguo. Tutahakikisha ya kwamba tuna mchungaji hapa, tuna kiongozi hapa, lakini mwenyewe yeye ndiye atafungua hekalu, lakini mimi nitakata riba. Kwa sehemu ya pili tutafunga mlango, mchungaji atafungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwisho tutaomba Mungu yenye tunaita prière de dédicace. Ile maombi itakuwa kusema, Bwana, hii hekalu tunaliacha mikononi mwako. Ni kwamba na watu ambao wataingia humo tutawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kushangilia tukikata riba. Tutampea pia pasteur de station, pia ataweza kuweka hiyo riba juu sana kuelekeza kwamba tunahitaji Mungu pekee abariki. Shirika ule sharti uendelee. Mchungaji akiwa ameshika funguo na ambaye yuko tayari kufungua mlango kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alisema, na wewe ni Petro, nimekupa funguo, ninakupa funguo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema na Petro, ninakupa nini? Ninakupa funguo, kwa sababu chochote utakachofungua kitafunguliwa duniani, ukifungua na mbinguni kitafunguliwa. Iko watu walitupa funguo, waliwaita Mafarisayo, walitupa funguo ya ufalme. Sasa wakasema wanataka aenda bila nini? Bila funguo. Na wakumbusha habari za funguo ni kwamba siku moja Mungu alipatia nafasi watu waingie ndani ya safina na mlango ukafanya nini? Ukafungwa. Sasa watu wakachelewa. Walipochelewa, hata ni message ya kusema msikuwe na zoea kuchelewa. Na usichelewe injili inapohubiriwa, usichelewe. Kuokoka inapotangazwa usichelewe, kwa sababu neema ikifungwa watu watatafuta kuokoka na haitawezekana tena. Basi mchungaji tayari kufungua, tutashangilia akifungua.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Basi tuweze kuomba Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sema maneno mazuri juu ya kanisa hili, sema maneno mazuri ya baraka kwa ajili ya hekalu hili, sema maneno mazuri juu ya uwanja huu, kwa sababu hii Yesu ambaye yuko Bwana wa kanisa alitabiriwa na Musa, na wakati Musa Mungu alimtokea, Mungu alisema na Musa, pahali unaposimama ni pahali patakatifu. Mungu pahali alipo ni patakatifu. Mlima mahali Mungu yuko ni mlima mtakatifu, na hekalu ambalo Yesu yuko ndani ni takatifu, na kitu ambacho Mungu amekitakasa Usikifanye kuwa kichafu. Na tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya uwanja huu, tunaomba kwa ajili ya kila atakayeingia hapa na miguu itakayokanyaga hapa iwe miguu mitakatifu, na neno lako litakalohubiriwa hapa iwe neno takatifu. Tunaomba mikutano yote itakayokuwa hapa iwe mikutano mitakatifu. Kupona wenye dhambi wakiingia hapa wapate kuokolewa. Vita ikianza ikizuka, kama watu wakiliitia jina lako katika hekalu hili, vita imalizike, salama ipate kuingia. Baba, tunaomba kwamba hekalu hili liweze kuwakilisha ufalme wako, hekalu hili liweze nguvu zako tunazihitaji, wokovu wako tunauhitaji, tunahitaji tuwe mabalozi ya uwepo wako, les ambassadeurs de la paix, les ambassadeurs de la vie, les ambassadeurs du royaume de Dieu. Nous voulons que ce lieu soit sanctifié pour Dieu. Asante kutupatia ushirika huu katika station missionnaire de Goma. Tunaomba katika jina la Yesu ili kwamba kila mtu atakayeingia hapa akutane na wewe, ikuwe sanctuaire yako, ikuwe lieu de rencontre avec Dieu. Baba Mungu, tunaomba wakubwa na wadogo wote ambao wamekusanyika hapa wabarikiwe na wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Katika Agano la Kale ilikuwa mwamba uliotembea pamoja na Israeli jangwani. Tuseme sote mwamba. Mwamba. Ilikuwa faida mkubwa kutembea na mwamba jangwani. Ile mwamba ilitoa maji. Hauwezi kuteswa na kiu na kukufa na kiu kama lile jiwe liko pale, kwa sababu kila mara tunahitaji maborne fontaine huko juu, na imekuwa sababu ya gari kubwa zenye zinatembea huko na kule katika mji wa Goma, ile gari kubwa ikipeleka maji katika avenue, katika makartier. Sasa yenye ilikuwa ile gari kubwa ya kupeleka maji huku na kule katika Israeli ilikuwa jiwe, ilikuwa mwamba. Mwamba yenye inatembea kama wanajideplace na mwamba inajideplace. Hiyo mwamba Paulo alizungumzia katika Wakorintho ya kwanza sura 10 ya kwamba kuna mwamba uliotembea na watu wa Mungu jangwani, na mwamba yenyewe ni Yesu Kristo. Katika Mathayo sura yake ni ya 16 na mstari wa 18, nitapenda tuweze kusema na kusikia na kuhubiriwa na kufundishwa habari za jiwe, habari za mwamba, habari za msingi wa imani yetu, habari zile ambazo zinaweza kufanya imani yako kuwa imara, zinaweza kufanya na huduma yako kuwa imara, zinafanya na kanisa lililo imara. Katika Mathayo sura yake ni ya 16 mstari wa 18, nitasoma. Et moi, Je te dis que tu es Pierre. Nami nasema wewe ni nani? Wewe ni Petro. Petro yaani jiwe. Na juu ya mwamba kuna jiwe, kuna na nini?
Mwana.
Kuna na mwamba. Na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, wala milango ya Hadeze, wala milango, les portes du séjour des morts, milango ya Hadeze haitalishinda.
Amen.
Nasoma mara tena kwa tafsiri ya Kiswahili ya Mchungaji Bahati, atasoma andiko hili la Mathayo 16:18.
Nami ninakuambia wewe ni Petro,
Et moi je te dis, toi tu es Pierre,
na juu ya mwamba huu
et sur ce roc je bâtirai mon église,
nitajenga kanisa langu, wala milango ya Hadeze
et les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle.
haitalishinda. Amina. Amen, amen.
Bwana Yesu, tushangilie Bwana Yesu.
Amen, amen.
Iko mtu mmoja alibadilishwa jina, aliitwa Simoni mwana wa Yona, wanabadilisha jina lake. Asubuhi ya leo Mungu anataka kukubadilisha. Kusema Simeoni ilikuwa kusema fragile, ni kusema mtu mwenyewe wateketeke, ni kusema dhaifu, ni kusema mtu mwenyewe anapondeka pondeka mbio mbio. Mungu anaweza kufanya badhaifu, anabafanya benye nguvu, kwa sababu mwili, mumesikia habari watu wakisema mwili ni dhaifu. Ndiyo, nani ameshasikia watu wakisema mwili ni dhaifu? Hata kama usiseme, magonjwa inakutangazia uko dhaifu, na kifo kinapokuja kinasema uko dhaifu. Na wakati unaposikia kama kwamba mwili wako hauna tena nguvu ya kuendelea mbele, ni matangazo inayosema mwili ni dhaifu. Udhaifu wa mwanadamu, udhaifu wa Petro ambaye alikuwa chombo dhaifu. Kila mara tunajua na mbao ziko dhaifu, tunajuaka udhaifu wa mbao wakati moto unakuja, njo tunaelewa kwamba nyumba ya mbao iko namna gani. Lakini mulijikaza mkasema hatutajenga na mbao, tutajenga na manjanja, kwa sababu manjanja mliona ina nguvu kuliko nini? Kuliko mbao. Lakini nawatangazia ya kwamba kuna nguvu yenye nguvu kuliko manjanja, inaitwa mawe. Mnazoea kuita matériau durable, na tutabadilisha hii manjanja ikuwe matériau durable. Yesu anahitaji Wakristo benye bako bamejengwa na matériau yenye iko namna gani? Durable. Mungu anataka Wakristo wenye imani, imani iliyo durable. Mungu anataka kanisa hapana lenye kuanguka na kuangushwa, lakini kanisa lenye linasimama imara, lenye liko durable. Tunataka kufanya na huduma yenye iko durable. Iko watu wanaogopa kusema unaweza ingia mwele kanisa kesho inaisha. Nani anaweza kufurahia kuingia mkanisa yenye itaisha kesho au yenye itafungwa kesho, ya mwaka mmoja ina disparaître? Tunahitaji kanisa lenye liko durable. Yesu aliposema juu ya dureté ya kanisa lake, alisema nguvu za kuzimu. Sasa mulugha nyingine walisema milango ya Hadesi.
Lakini ni nguvu za kuzimu. Nguvu za kuzimu zote zinakuja, zinashindana nawe, zinapigana nawe. Nguvu za kuzimu hazitakushinda. Nguvu za kuzimu zikipigana na imani yako zishindwe kwa jina la Yesu. Nguvu za kuzimu, zile nguvu ambazo zimewashambulia watu, wanadini wengi wameanguka na kukosea kwa sababu walikutana na majaribu, walikutana na nguvu za giza, walikutana na dhambi, dhambi ikawatetemesha, ikafanya na maombi yao kukua dhaifu. Mmeshaona watu wanaanguka nyuma ya maombi, wanaanguka nyuma ya ubatizo, wanaanguka nyuma ya nyimbo za sifa, wanaanguka nyuma ya kutoka kukanisa. Unakuta wamefanya nini? Wameshindwa, wameanguka. Wanaanguka nyumbani, wanaanguka musoko ya Birere, wanaanguka Mugunga, wanaanguka pahali pote, anguko zinafuatana nao. Asubuhi ya leo nakutangazia habari sizo za anguko, ni habari za kushinda, ni habari za kusimama imara, ni habari za kufanya Wakristo wasioanguka, kanisa lisiloanguka, waamini wasioanguka. Inawezekana. Nani anasema inawezekana? Pepe Yesu mkono juu na kusema, anza kusema inawezekana. Kuwa na imani pasipo kuanguka, kuwa na Ukristo usiotikisika. Yesu anatabiri, anasema na kuhakikisha ya kwamba wewe ni Petro. Hakusema wewe ni mayani, alisema wewe ni Petro, yaani jiwe. Hakusema wewe ni mbao, hapana, kwa sababu alijua udhaifu ya mbao, lakini akasema wewe ni nini? Wewe ni jiwe. Jiwe, tuseme jiwe. Nilisoma hiyo katika Petro ya kwanza sura yake ya pili, ikasema nanyi ni mawe. Haikukuwa tena Petro, ilikuwa watu kutoka mahali mbalimbali wamekusanyika, wameungana kwa jina la Yesu na wamefungana kuwa jamaa ya kiroho. Sasa wakasema hivi juu yao, quelle est notre identité? Identité yetu sisi waamini ndiyo hii katika Petro ya kwanza sura pili na mstari wake ni mstari wa 5 mpaka mstari wa 8.
Ninyi vile vile
Et vous-même,
kama mawe yaliyo hai,
comme des pierres, tu es Pierre. Mtu mmoja alikuwa Petro, Pierre, lakini hapa ni watu wote wanawaita mapetro. Mapetro, sema tuko mapetro. Petro. Bakikuuliza wewe ni nani, sema Petro. Pierre. Kila mmoja aliyeingia hapa ni Pierre. Petro. Walisema ninyi kama wanani?
kama mawe yaliyo hai.
Walisema Pierre, kwetu ni Pierre. Kiswahili ndio nasema mawe, lakini kwetu Kufransa ni Pierre. Iko tafsiri tu, ni jina moja. Jina moja kusema Petro na kusema jiwe. Ninyi ni mawe. Ninyi ni mawe, hapana mayani, hapana miti, hapana udongo. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni jiwe. Ongeza ingine mara tena, iliyo hai, jiwe lililo hai, kwa sababu na mwamba uliokuwa natembea na Musa huko jangwani ilikuwa mwamba inayotembea, ilikuwa mwamba ulio hai. Ushakaona jiwe yenyewe natembea, mnatembea mnakuta nayo ilishabafuata. Hamjaiona hapa Goma, lakini Musa aliona mwamba inayotembea. Tuna kanisa linalotembea.
Ilikuwa katazo kwamba watu wasijenge manyumba kama haya sababu hayatatembea. Walijenga hema kwa sababu walitembea na hema zao, walitembea na nyumba zao. Mungu anataka utembee na kanisa. Fasi ulipo kanisa iko pale. Fasi ulipo imani iko pale. Fasi ulipo imani iko pale. Fasi ulipo nguvu za Mungu ziko pale. Ni kuonyesha kwamba sisi ni mawe yaliyo namna gani?
Yaliyo hai.
Yaliyo hai. Ibada inayotembea. Hapana ibada yenyewe inaishiaka humu mguu quatre coin. Mpaka unakuta mtu nyumbani na msoko anasubutu kusema hapa haiko kanisa, franga yangu tatia hapa au tunagombana kwa sababu hapa haiko kanisa. Aliacha kanisa wapi? Ya, aliacha kanisa huko Turunga.
Turunga.
Lakini sisi tuna Mungu aliye hai, anatembea pamoja nasi, na ibada tunatembea nayo popote. Waabudu wa kweli wanaabudu Mungu katika roho na nini na kweli, kwa sababu ni mawe yaliyo hai.
Hai.
Simama kwa miguu yako, sema mimi ni jiwe lililo hai. Mawe yaliyo hai.
Mawe yaliyo hai. Ndiyo.
Haikutosha, haiko mwisho kusema sisi ni mawe yaliyo hai. Akasema mumejengwa, mumejengwa muwe nyumba ya namna gani?
Mumejengwa muwe nyumba ya roho. Ya roho.
Nyumba ya roho.
Ukuhani mtakatifu.
Ile na kusema nyumba ya roho haiko katedrali,
Ana
kwa sababu katedrali na iko fix, iko immobile. Katedrali iko pale.
haiko hai.
Ukienda Kiwanja utakuwa umeacha katedrali. Ukienda Birere unaacha katedrali. Ukienda Mugunga umeacha katedrali, kwa sababu ni nyumba ambayo haiko ya kiroho, ni nyumba ya kimwili yenye iko physique. C'est une maison visible physique. Tuseme visible et physique.
Visible et physique.
Ukipata nyumba ambayo inaonekana tena ambayo iko immobile, iko fixe, usiite nyumba ya kiroho. Lakini fanya hivyo. Nyumba ya kiroho ni nani? Nyumba ya kiroho ni nani? Mimi nimejengwa, umejengwa, tumejengwa tuwe nyumba ya kiroho. Ile nyumba ya kiroho haiko mwisho, tunaendelea.
Ukuhani mtakatifu.
Sisi ni ukuhani mtakatifu.
Kutoa zabihu za roho.
Nous sommes un saint sacerdoce. Identité yetu ingine, tuko ukuhani wa namna gani?
Takatifu.
Kuhani mtakatifu. Na ule ukuhani mtakatifu tunatoa zabihu, nazo ni zabihu za roho.
Za roho.
Ukuhani mtakatifu tukitoa zabihu za nini? Za roho.
Za roho.
Habari mzuri. Yesu ndiye aliweza kusema habari za nyumba mbili, moja ilijengwa juu ya mchanga na ingine nyumba ikajengwa juu ya mwamba. Ni katika Mathayo sura yake ni ya 7 na mstari wake wa 21. Yesu alisema juu ya aina mbili za nyumba. Nasema aina ngapi? Nasema aina mbili za nyumba au aina mbili za jengo. Aina ya kwanza ya jengo tunaisoma katika Mathayo sura 7. Mathayo sura yake ni ya 7, tunasoma na mstari wake wa 26. Yeyote anayesikia maneno yangu ninayoyasema naye hayatendi, anafanana na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ilinyesha na mawimbi Yakaipiga hiyo nyumba, na upepo ukavuma ukapiga hiyo nyumba, na hiyo nyumba ikaanguka, na anguko lake lilikuwa kubwa sana. Acha nikutangazie ya kwamba kuna watu wanaoanguka, kuna imani zinazoanguka na kuna makanisa zinazoanguka ambazo mawimbi, mvua, upepo, hivi vyote, kusema mvua, kusema mawimbi, kusema upepo, inaonyesha nguvu za Hadeze. Inaonyesha nini?
Nguvu za Hadesi.
Nguvu za Hadeze. Na watangazia ya kwamba zina existe. Shetani ana existe, pepo zina existe. Kuna watu wengine wanafikiri kwamba shetani hayuko, lakini nakutangazia shetani yuko. Kuna watu wanafikiri kama kwamba majaribu hayakuwake. Hapana, Yesu alireconnaître gizi majaribu inakuwaka. Yesu alitambua ya kwamba kuna makosa, kuna zambi na kuna watenda zambi, kuna majaribu, kuna na wajaribu. Wale wote tunakutana nao katika makartier. Yesu alikutana nao hata katika huduma yake, alikutana na shetani, alikutana na pepo, alikutana na watu walioshikwa na pepo wachafu. Sikiliza, Yesu akasema watu ambao hawana akili hawakutambua, hawakuangalia hatari zilizo mbele yao. Sasa wakajenga kusema tu tumejenga. Iko banandi bako na terme yao wanasema tukahimba tunamata himba. Wanajenga tu kujenga jenga. Ile kujenga jenga ni kama yenye tulikuwa naona kule Mugunga ya mabashi na ya hapa Dobo School. Wangapi waliona Dobo School kulikuwa majengo majengo moya hivi? Zilikuwa majengo za aina gani? Tena na gizi zilibomoka, ilikuwa 5 minutes zote na zimeishi. Ilikuwa tu wakati viti naingia 24 heures ukalamuka na kwenda angalia, nyumba zote zimeishi. Nyumba zilibomoka muminite. Iko watu wako na imani kama zile bashe, iko watu wako na Bukristo sawa zile mabashe. Ukipuliza tu na pumuzi na moshi kidogo, ukisema tu na sauti wo, mara moja nyumba zote zinaisha. Kisha unasema nyumba zenye zilikuwa hapa ziko wapi? Na kutangazia ya kwamba Yesu hataki kanisa lake la kufanana hivyo. Alisema mimi nitajenga kanisa langu tofauti na majengo majengo ya masinagogi sinagogi, hapana ya mahekalu iliyojengwa na mikono ya watu. Yesu katika kujenga kwake alikutana Petro, akasema Petro, nifuate. Akakutana Yohana, akakutana Filipo, akakutana Nathanaeli. Hawa vijana kawaida, Yesu akawafanya watu wasio wa kawaida. Dieu transforme des hommes ordinaires en hommes extraordinaires. Watu kawaida, wanawake kawaida wanaweza kubadilishwa kuwa wanawake wenye nguvu. Kwa sababu hii Yesu akasema, waliokataa kusikia neno hili wakasema, sie hatutahangaika na Yesu, sie tutajenga, kujenga tu ya kujenga ya haraka haraka. Na jinsi walivyojenga haraka haraka na kubomoka, ikakuwa ya nini? Ikakuwa ya haraka.
Unajua majengo ya mbio mbio inafurahishaka kusema hapa kumekuwa nyumba deja. Ni majengo ya mbio mbio na ya haraka haraka yenye haina na fondation, haina besoin ya fer à béton, haina besoin mpaka anasema nyumba imeyala. Sasa nyumba inayala. Ni haraka ndiyo tunafurahi, lakini na kubomoka nayo ni ya namna gani? Nayo ni ya haraka. Wakati mvula iliponyesha, nyumba ya haraka ikafanya nini? Ikabomoka haraka. Wakatafuta mahali ilipokuwa, wakasema na bomoko yake na kubomoka yake, ruine yake ilikuwa ya ajabu sana, ilikuwa kuharibika sana. Ukiona watu wenyewe walionjaonja tu maneno ya Mungu, wakati wanaporudi nyuma na kufanya zambi, banafanya zambi mpaka watu wanakuwa na shangala, banakuwa nasema huyu naye alikuwaka mkanisa, lakini banamkuta alishakuwa mubaya sana. Neno la Bwana linasema wakati pepo wachafu wanatoka mtu wanaenda, wakati wanaporudi wanakuta nyumba imekuwa safi, wanasema ngoja tuende tafuta pepo wengine ngapi? 7. Wakati wanapokuja kuingia nyumba ile, wanasema na hali ya mtu yule inakuwa mbaya kuliko ya ngapi? Kuliko ya kwanza. Mlishakaona mtu anakuwa mwenye zambi kushinda wenye zambi? Unapotea mara ngapi? Mara mbili. Unalewa mpaka watu wanasema alishaharibika. Tena wanasema alikuwa Protestant. Wanasema Protestant kikunya pombe, anakunyaka pombe kushinda Katoliki, mpaka utamuona kisha banasikua sasa na kulewa ya pasteri. Pasteri alishakuwa mlevi, bulevi yake anaendaka kunya yote mareste zote za wengine balevi zote, anasemaka musilete hapa, mimi nilikuwaka pasteri, nilikuwaka na Biblia. Hata katika Biblia Yesu Kristo aligeuza maji kuwa nini? Huwa anapata kwa dhambi zake, anapata mashairi. Iko watu wametafuta hata mashairi ya kuwasaidia kupotea zaidi. Ukimwambia habari za uasherati, anasema niambie kama Daudi alikuwa na wanawake ngapi, niambie Solomono alikuwa na mabibi ngapi, niwaambie. Mwingine alisema nitabaambia leo zambi za somo ya leo ni zambi za watakatifu. Akaanza mtakatifu wa kwanza alikuwa Lucifero, akaanguka kutoka mbinguni malaika. Zambi ya pili ni zambi ya mtakatifu Adamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wake, lakini akaanguka na bibi yake wakaanguka. Anamaliza somo na iko naeleza zambi za wanani? Za watakatifu, na anasema Mungu awabariki. Kweli wamebarikiwa? Hata kama unazidisha zambi za watakatifu zinakusaidia anguko yako iwe namna gani? Iwe kubwa. Lakini aliyesikia habari njema katika roho na kweli, akaisikia na akaizingatia, anafanana na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mwamba. Wakati nyumba ile aliijenga haikukuwa ya presse presse, alianza fikiria akasema fondement, nihakikishe kwamba msingi imewekwa vizuri. Ya pili akasema nataka nihakikishe kwamba na imani yangu imejengwa juu ya msingi vizuri. Alipoweka imani yake kwa msingi ulio imara. Ngoja niwaambie, secret ya mie kusimama ni wakati ninategemea armoire na armoire yenyewe na inasimama mzuri. Sasa nguvu ya armoire inageuka nguvu yangu. Jinsi mnakaa pale, mnakaa vizuri sababu na viti vyenyewe mnaikalia Iko viti haviko fragile, lakini ukiikalia kiti ya karton, pima ikalia tu kiti ya karton, utaanza kusikia inaanza fanya nini? Inaanza shuka, inaanza shuka, kwa sababu uliweka imani yako ndani ya kitu kilicho dhaifu. Sema, imani yangu iko ndani ya mwamba. Msingi wa imani yangu ni Mungu mwenyewe, ni nguvu za Mungu. Imani yako isijengwe kwa vitu dhaifu, kwa habari za watu dhaifu, kwa filosofia za watu dhaifu, lakini imani yako ijengwe juu hapana ya walioanguka, lakini juu ya Yesu aliyeshinda. Iko watu wengi anafanya walioanguka kuwa example, kuwa modele yake. Anasema usinisumbue. Mara hiyo na Daudi alijaribiwa na mwanamke wa Uria akaanguka. Kisha usiniambie kwamba na mie siwezi anguka, na japo Daudi alifanya nini? Kwa nini usitafute waliosimama na walioshinda? Na Yesu Kristo aliye mwokozi wako alishinda, alijaribiwa akashinda, hakuanguka hata mauti, akatoka ndani ya kaburi kuhakikisha kwamba ana nguvu kuliko mauti. Huyo ni mwokozi wako, huyo ni mwokozi wangu. Yesu alipoleta habari za huyo mjengaji mzuri aliyejenga juu ya mwamba, nyumba zote zilijaribiwa majaribu sawasawa. Nasema nyumba zote zilinyeshewa na mvula sawasawa. Nyumba zote upepo ilizipiga. Usiseme mie jaribu yangu ilikuwa kubwa. Hapana, majaribu inayowapata watu ni majaribu ya kawaida kwa watu ngapi? Kwa watu wote. Ni katika Wakorintho ya kwanza sura yake ya 10 ndio inasema jaribu zilizowapata watu ni jaribu za kawaida ya watu ngapi? Ya watu wote. Kisha kaongeza kusema, lakini kitu kizuri ni kwamba hakuna jaribu ambayo iliwapata watu inayozidia nini? Imani yetu. Tusome katika Wakorintho ya kwanza sura 10 verse yake ni ya 12 na 13. Verse ya 12 nasema hivi: yeye anayezania kwamba anasimama aangalie asije akaanguke. Haikusema yeye anayesimama. Neno la Bwana nasema anayezania kwamba anasimama aangalie asianguke. Que celui qui prétend être debout garde, prenne garde, prenne garde de tomber. Mwenye anazania kwamba anasimama. Verset 13. Verset 13 haiko mwenye tena anazania kwamba anasimama. Verset 13 ni ya wenyewe anasimama. Verset 13 inasema hakuna jaribu lililowapata watu lisilo kawaida ya watu wote, lakini Mungu aliye mwaminifu hata ruhusu ninyi kujaribiwa kuliko imani, kuliko nguvu yenu. Lakini pamoja na jaribu atapasua njia. Atafanya nini? Atapasua njia ya kupitia ili mupate kuifanya nini? Kulivumilia. Makofi kwa Bwana. Shangilia, shangilia na kutangazia ya kwamba Mungu wetu ana njia ya kupitia ya kushinda jaribu mahali watu wanazania hakuna njia, mahali watu wanasema hakuna possibilité, Mungu anasema tout est possible. Watu wakikwambia haiwezekani, mwanadamu ni dhaifu, utasema mwanadamu aliyekuwa dhaifu balibadilisha jina lake, Wakasema wewe ni Petro, wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu wewe uko durable, wewe uko resistant, unaweza kushindana na mawimbi, unaweza kushindana na zoruba. Sema hata ukipita ndani ya bahari, bahari haitakugharikisha. Ni kwa sababu Mungu amekufanya kuwa mwenye nguvu kuliko moto. Mungu anakufanya mwenye nguvu kuliko bahari na mawimbi ya bahari. Mungu anakufanya wewe uwe mshindi mbele ya majaribu. Wakati jengo lilipokutana mawimbi na bahari, Mungu alileta nguvu ya kushinda mawimbi, ya kushinda bahari. Wangapi wanataka wawe miongoni mwa washindi? Waweke mikono juu. Alisema mimi nataka mie miongoni mwa wanani? Washindi. Mimi ni miongoni mwa washindi na zaidi ya wanani? Ya washindi. Turudie katika Mathayo sura ile ya 16 na mstari wa 18. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, nami ninasema wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Na mwamba huo ambao unajenga kanisa la Yesu Kristo, ule mwamba tutauzungumzia na tutaenda kumaliza. Tunazungumzia le rocher. Nasema tunazungumzia nani? Le rocher. Kuna Petro, la pierre, na kuna Yesu ambaye ni mwamba. Ushirika wa Petro na mwamba. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasema ushirika wa Petro na nini? Na mwamba. Kuna ushirika mzuri ambao tunauita ushirika wa kanisa. Ni ushirika wa mawe yaliyo hai juu ya jiwe kubwa la pembeni. Kuna ushirika yenye nafanya nyumba ni ushirika ya mawe. Yenye nafanya nyumba ya kiroho ni ushirika wa mawe ya kiroho ambayo imejengwa juu ya mwamba ambao ni mwamba wa kiroho. Yesu ni mwamba wa kiroho. Jésus est le rocher spirituel. Mwamba wa kiroho ambaye ni Yesu. Alipokutana Petro ambaye ni jiwe, alihitaji Petro, akahitaji na Yohane, akahitaji Yakobo, akahitaji Nathanaeli, akahitaji, akahitaji, akahitaji. Anakuhitaji wewe. Yesu anakuhitaji wewe. Watu ya kartie hapa Turunga ambao walitupokea, wapepee Yesu mkono. Nataka nione watu ya kartie hapa Turunga. Wengine walitoka Katindo, lakini mimi naomba wenyewe basimame kwanza juu. Watu ya Turunga. Nguvu. Unahitaji kuungana na mtakatifu ili uwe mtakatifu. Unahitaji kuungana na yule mjuu sana, na wewe utapandishwa juu kwa sababu uliungana na mjuu. Kuungana na yule mwamba Yesu ni kuungana na yule asiyetikisika. Asiyetikisika unamfanya kuwa rafiki yako, unaungana naye kwa kiasi kile urafiki yako pamoja na mwenye nguvu inakufanya uwe na nguvu. Kila nchi yenye inarafikiana na nchi yenye nguvu, na ile nchi yenye nguvu inaweza kuvamia na Kongo yote, kwa sababu iliungana na nchi yenye nguvu, na wewe unakuwa mwenye nini? Na tunaanza kubaita bakina. Bakina nini? Bakina nguvu, yenye nguvu ambaye jina lake ni Yesu Kristo. Mtatoka hapa bashindaji, hapana bakurudi nyuma, hapana ba marepli stratégique, lakini benye kusonga mbele, kwa sababu munatembea na Yesu mwenye nguvu, munasonga mbele. Nguvu za shetani munapambana nazo en face. Il Loin de vous. Kama unaungana na Yesu, unaweza kumpinga shetani na anakimbia. Anakuogopa na anatetemeka. Hata pepo wachafu wanatetemeka mbele zenu kwa sababu mliungana na mwenye nguvu. Shangilia Bwana kwa makofi. Acha nikwambie habari ya pili. Umekuwa umekaa, kwa sababu ni habari njema kwa watu wote. Ninyi ni mawe yaliyo hai, mumejengwa juu ya jiwe lililo hai, Yesu Kristo ambaye ni jiwe kubwa la pembeni. Kwa sababu hii mkiungana naye hamutishwi na chochote, hamuogopi moto, Ngoja niwaulize swali moja. Hapa kuko bahari iko hapa. Nani alishaka sikia makelele ya sambaza wakati ya zoruba? Benye walishaka tembea kwenda Bukavu, kisha bakakutana sambaza siku nasema tumejaribiwa, bahari imetomboka. Bahari inatomboka, samaki hazijaribiwi. Samaki zinasema iendelee kutomboka, sisi tutaendelea kuogelea, tutaendelea na safari. Tomboka, hatuhangaike na kutomboka ya bahari. Na ukienda Rwindi kuko nyama ambazo haziogope Rwindi na bahari na ile riviere Rwindi. Bwana Yesu asifiwe. Mlishakaona na simba nayo inajaribiwa sababu pori inakuwa kubwa. Nasema pori imekuwa kubwa, tumejaribiwa. Na tembo imeshasema munipasulie njia, nimekosa njia, mwende pasula njia nipite. Nani ameshasaidia tembo kupasua njia? Atie mkono juu, tutamshukuru sana, atapata kado. Sasa nilipasuliaka tembo nini? Inahakikisha kwamba hapa hakuna majaribu ya samaki ndani ya bahari, na hakuna kusema tembo ilikosa njia ndani ya pori. Hapana. Na wewe katika dunia ni zaidi ya tembo. Wewe katika dunia ni zaidi ya samaki. Wewe katika dunia ni zaidi kuliko majaribu, kwa sababu Kristo ni ndani yako. Yesu akiwa ndani yako, wewe ni mwenye nguvu. Yesu akiwa ndani yako, wewe ni wa kiroho. Yesu akiwa ndani yako, wewe ni mshindi. Yesu akiwa ndani yako. Sasa leo unaweza kumfungulia mlango. Katika Ufunuo sura 3 mstari wa 12 inasema, tazama ninasimama kwa mlango, ninapiga hodi. Kama mtu akifungua mlango, nitafanya nini? Nitaingia kwake. Tuliingia humo, mchungaji alitufungulia mlango. Mungu akubariki. Kwa sababu angebaki na funguo tungekuwa wenye ole na wenye shida. Na kutangazia ya kwamba ole yako ni wakati unakataa kumfungulia Yesu mlango. Ukikatalia Yesu nafasi, oh, utakuwa mdhaifu, utabaki mdhaifu. Lakini ukimfungulia Yesu mlango, ataingia kwako, atakula pamoja nawe, atasafiri pamoja nawe, atapiga vita pamoja nawe. Unaweza kumfungulia Yesu mlango. Shetani atakimbia, atakuogopa kwa sababu hauko peke yako, una zaidi ya silaha zote za duniani. Yesu Kristo atakuwa silaha yako. Nataka tuombe na mtu mmoja ambaye anahitaji Yesu awe silaha yake, awe wokovu wake, awe nguvu yake na awe uzima wake. Baba Mungu, katika jina la Yesu, kuna watu walikuja hapa wameonekana wakishindwa, wanaonekana mara nyingine wakijaribiwa, na wengine wameonekana dhaifu, na wengine wameanguka, lakini leo wamesikia siri ni kwamba Yesu unahitaji kuingia ndani yao, unahitaji kuwa kiongozi wa maisha yao, unahitaji Yesu kukuwa mwamba ya wokovu wao. Yesu unahitaji kuingia ndani yao na kuwapa ushindi na kubadilisha maisha yao. Wadhaifu watakuwa wenye nguvu, wale wenye ole watakuwa wabarikiwa. Yesu utawafanya wenye dhambi wawe watakatifu kwa sababu walikupokea wewe unayetakasa. Unatakasa kwa neno lako, Unatakasa kwa damu yako, unatakasa kwa roho wako. Wale waliokuwa wenye dhambi, milango ya Hadese iliwazaraulisha na kuwazaifusha, lakini wewe Yesu unakuja ndani ya maisha yao na kuwafanya wenye nguvu na kuwafanya washindi. Bwana Yesu, unaweza kuhakikishia walio hapa kuwapa nguvu zako. Tukiwa katika hali ya kuomba, na wewe umekuja kusema Yesu ni mwamba wa imani iliyo imara. Ninakuhitaji Yesu katika maisha yangu. Siku nyingi nilifikiri kwamba niko Mkristo lakini ni wa kuanguka anguka, lakini leo ninapata siri ya kusimama imara. Niko hapa Yesu. Inua mkono wako juu na kusema Yesu, niko hapa, nahitaji unipe ushindi. Inua mkono wako. Asante, asante. Mungu akubariki. Sema Yesu, niko hapa nakuhitaji. Ukifungua mlango ataingia. Asante. Na mwingine nani? Inua mkono wako vizuri. Yesu yuko hapa, kwa sababu shetani anataka kukudharaulisha, lakini Yesu anataka kukuheshimisha. Nani anataka heshima ya Yesu? Inua mkono wako juu. Nasema nataka heshima ya Yesu. Asante, asante. Mungu akubariki. Na huko nyuma Mungu akubariki. Heshima hii ni kwa ajili yenu ninyi mnaoamini. L'honneur est pour vous qui croyez. Ninyi mnaoamini mko na honneur. Nani mwingine anasema na mimi niko hapa, nahitaji heshima ya waamini, kwa sababu heshima ya Yesu ni heshima yangu. Nani mwingine? Inua mkono wako juu na kusema niko hapa. Ninyi wote ambao mmeinua mikono yenu juu, na wasihi mpate kusimama. Kasimameni wapendwa, mko pamoja na Yesu, mko hapo kwa ajili ya Yesu. Simameni wapendwa, usiogope, usiogope, simama tu kwa haraka sana. Yesu yuko hapa, anakupenda. Shetani njoo adui yako, lakini Yesu haiko adui yako. Sitamuacha. Sitamuacha, amenitendea mambo mengi. Hivyo kwa sauti. Oh, Yesu ni rafiki, sitamuacha, amenitendea mambo mengi, sitamuacha. Yesu ni rafiki, sitamuacha, amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Yesu ni rafiki, amenitendea mambo mengi,
Amenitendea mambo mengi,
mambo mengi,
amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
amenitendea mambo mengi,
Amenitakasa kweli kweli, sitamuacha.
amenitendea mambo mengi.
Sitamuacha. Iko mtu mwingine pale alisema, na mimi nimeona Yesu ni wa maana kwangu, kwa sababu ndani yake mimi nina nguvu, ndani yake mimi ni mshindi. Na wewe pia simama. Umesema na mimi pia sitaki kubaki chini, na mimi Yesu sitakuacha, ninajiacha kwako, ninaacha maisha yangu kwako. Na wewe simama. Asante. Huko nyuma simama, baki unasimama. Iko Yesu anakualika kusimama. Usiogope, usiogope. Acha nikuombee. Mkono wako ukiwa juu, nataka nikuombee. Inua mkono wako juu, nami naenda kukuombea. Bwana Yesu, wewe ni Bwana na rafiki, mfalme, mwokozi, uzima wetu, mchungaji mwema. Unatakasa na waliokuwa wenye dhambi wanakuwa watakatifu, waliokuwa wadhaifu unawafanya zaidi ya mawe, zaidi ya mawe yenye tunaona hapa yenye nguvu. Unawafanya wapendwa hawa kukuwa watakatifu na wenye nguvu na washindaji, kwa sababu wanaungana na wewe mwenye nguvu, wanaungana na wewe Yesu wa ajabu. Asante Mungu, kwa sababu unawainua, unawaheshimu wale wote wanaokuamini, unawaheshimu. Hata shetani anaogopa, anatetemeka anapowaona, na wanaweza kumkemea na shetani anawakimbia, kwa sababu wana nguvu, wana mamlaka, wana pouvoir, wana neno la mamlaka. Muna neno la mamlaka kutoka kwa Yesu.
Mna nguvu kutoka kwa Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Mungu kuwapa nguvu. Asante Mungu kuwapa uzima. Asante Mungu kuwaokoa hata milele na hawatapotea hata milele. Tunasema haya yote kwa imani ni katika jina la Yesu Kristo. Tushangilie, tushangilie Bwana, tushangilie Bwana, tuseme kwa jina la Yesu. Tutaomba Moizi Kalingerere asimame pamoja na ndugu Gilson tasimama. Ninyi wote mliosimama mtawaona wandugu hawa nyuma ya ibada. Mtaweza kuongea na wao maneno machache ya furaha, maneno ya ushuhuda, maneno ya shukrani, kusema Yesu ni rafiki, sitamwacha. Mtaendelesha habari ya kwamba sitafanya nini? Sitamwacha. Tutasimama juu tupate kumshukuru Mungu kwa wale wote ambao wamekwisha kusikia neno la Mungu kwa furaha. Tutaweza kushukuru Mungu pamoja nao, na mchungaji Simisi ataweza kusimama kwa kupasha sauti na kuomba Mungu. Karibu mchungaji Simisi mahali hapa, unapoomba itakuwa furaha yetu tukimshukuru Mungu kwa sehemu ya kwanza ya ibada hii. Hivi karibu sana kwa maombi.
Baba Mungu wetu, tunasema asante kwa kazi zote ambazo umefanya tangu tumeanza ibada. Tumeona uwepo wako ukitawala ibada hii, tumeona neno lako likishuka kwa wingi, na limejenga, limeimarisha na limeokoa pia. Tunasema asante maana umepokea pia nyimbo zetu, maombi yetu na maabudu yetu. Asante kwa presence yetu yako hapa Bwana. Tunapoendelea tungali tunahitaji mkono wako wa nguvu na wa uwezo na mamlaka yako kusimamia vipindi vyote ambavyo vingali nyuma. Ututawale Bwana wa majeshi, na Roho wako endelee kufanya kazi ya ajabu hapa. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Tutaweza kukaa. Tunataka kuomba pamoja na viongozi wa kanisa hili. Kuna viongozi wazee waliokuwa wakisimamia hili kanisa mbele.
Umetenda maajabu, umetenda